Shalom watu wa Mungu. Leo tutaenda kujifunza ufafanuzi wa vitabu vinne vya Injili ya Yesu Kristo, yani the Gospels. Vitabu vinne vya Injili au habari njema ni vitabu vinne kutoka Agano Jipya, yani Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Vitabu hivi vinne vyote vinazungumzia maisha ya Yesu, huduma yake, kufa na kufufuka kwake pamoja na kupaa mbinguni. Wengi hudhani vitabu hivi vinne vya Injili vinafanana, lakini si kweli. Vitabu hivi viko tofauti sana kiuandishi, japo stori yake ni moja, nayo ni maisha ya Yesu. Sasa tuone dhumuni kuu la vitabu hivi vinne vya Injili. Kwanza kabisa, dhumuni la kwanza ni wokovu, kuokolewa kwa mwanadamu kutoka katika mkataba wa dhambi. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ukisoma Luka sura ya 19 mstari wa 10, Luka 19:10. Lakini dhumuni la pili ni agano jipya kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Ukisoma Marko sura ya 14 mstari wa 24 utapata hizi habari. Sasa tuone historia ya uandishi wa vitabu vinne vya Injili. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, uamsho mkubwa ulianzia Yerusalemu kuelekea Yudea, Samaria, Galilaya, Foinike, Roma, Kilikia, Nikopol na Akaya, Korinto na miji yote iliyo karibu na Bithinia na Galatia. Kote huku Injili au habari njema ilienezwa na hawa wanafunzi wa Yesu. Sasa tuwafahamu hao waandishi wanne wa Injili au the Gospels. Kwanza tumuone Mathayo Mtakatifu. Mathayo anaonekana kuwa alikuwa ni mtu mashuhuri na mwenye ushawishi mkubwa mjini Kapernaumu, pwani ya ziwa Galilaya nchini Israeli. Aina yake ya maisha inatuthibitishia hilo. Inaonekana pengine alikuwa ni mtoza ushuru ambaye hakutaka sana jamii yake ijue kazi yake, maana ilikuwa ni aibu na ni usaliti mkubwa kuwa mtoza ushuru, kwa sababu kazi ya kukusanya ushuru ilikuwa ni kwa ajili ya Kaisari wa Kirumi au wa Kiroma. Kwa maana hiyo, mtoza ushuru alionekana msaliti. Hivyo wauni wengi na watoto wa mjini ndio walikuwa wakizifanya sana hizi kazi za kukusanya kodi ya Kaisari. Wakati Yesu akichagua wanafunzi wake baada ya kumpata Mathayo, tunaona Mathayo aliandaa pati au karamu kubwa na kuwakaribisha marafiki zake ambao walikuwa ni watoza ushuru na wenye dhambi. Nao walipendelea zaidi au sana kumuita Lawi, jina lake la pili. Ukisoma Marko sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 17 utapata hizi habari. Marko sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 17. Hata alipokuwa akipita akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Historia inatueleza bayana kuwa pamoja na kuwa Mathayo au Lawi alikuwa ni muuni na mwenye dhambi, lakini bado alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Maana inaonekana wazi kuwa alikuwa msomi mzuri sana wa vitabu vya Agano la Kale, na ndio maana aliweza kugundua kuwa Yesu Kristo ametimiza Agano la Kale. Ukisoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa 22 na Mathayo ile sura ya pili mstari wa 15 utapata hizi habari. Katika uandishi wake Mathayo ameeleza vizuri ukoo wa Yesu, mafundisho ya Yesu na namna ambavyo Yesu alifundisha kwa habari ya nyakati za mwisho, dalili za mwisho, dalili za mwisho wa dunia na kurudi kwake kwa mara ya pili.
lakini pia pamoja na kupaa mbinguni. Mathayo aliweka wazi misheni ya Yesu hasa ilikuwa ni nini. Ukisoma Mathayo sura ya 9 mstari wa 9 hadi wa 13, Biblia inasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Mathayo alielewa vyema kwamba Yesu hakuwa na njaa kama Mafarisayo walivyodhani, kwamba Yesu alikula na kunywa na wenye dhambi ili kutengeneza mazingira ya kupata fedha kutoka kwao. No, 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 no. Na badala yake Yesu akaliweka sawa swala hili, yani akaliweka wazi na kuhakikishia Mafarisayo kuwa Yesu hakuwa na mpango wa pesa wala mali zao, bali alihitaji kuziokoa nafsi zao. Sasa liko tukio moja la ajabu sana ambalo Mathayo pekee ameliongelea kwenye ile sura ya 28 mstari wa 11 hadi wa 15. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba, sisi tulikuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Ni jambo la ajabu kidogo ambalo lilitokea. Waliiba mwili, walipewa habari ya kuambiwa kwamba wameiba mwili, waliambiwa wakaseme wameiba mwili, lakini walipewa fedha, na walipewa fedha nyingi sana, waende wakaseme kwamba wanafunzi wake walikuja wakaiba mwili. Waliopewa fedha ni wale walinzi ambao walikula zile fedha, na sasa wale walinzi ndo wakaenda wakaeneza sasa habari kwamba wanafunzi walikuja wakaiba. Na sasa tunaona kuna baadhi ya imani zinaamini kabisa yani kwamba Yesu hakufufuka. Wanaamini wengine aliibiwa kwa sababu kuna watu walipewa pesa waende wakaseme uongo. Sasa baada ya kumuona Mathayo, tumuone Marko mtakatifu. Mtakatifu Marko anaonekana kukua katika familia ya Kikristo ambayo ilipendezwa na mafundisho ya Yesu, na hata hivyo inaonekana mama yake na Marko ambaye ni Maria alikuwa na kanisa ambalo lilikuwa kwake. Hivyo tunaweza kusema Marko alikuwa na kulelewa katika familia yenye misingi mizuri kiimani. Marko ambaye pia aliitwa Yohana ametokea katika familia tajiri yenye mali nyingi. Mazingira yanatuonyesha wakati Yesu akifanya huduma mjini Yerusalemu, basi mahala ambapo alikaa na kufanya mikutano yake na wanafunzi wake kwa kupumzika ilikuwa ni nyumbani kwao na Marko, na alipendelea sana chumba cha gorofani. Kutokana na Yesu kupendelea kuitumia nyumba ya kina Marko, ilipelekea katika makuzi ya Marko kuwafahamu kwa karibu wanafunzi wa Yesu. Hata baada ya Yesu kuondoka duniani, bado Marko na baadhi ya wanafunzi wa Yesu waliendelea kuonana mara kwa mara, hasa Petro. Kila mara alipokuwa Yerusalemu alipendelea kufika kwa kina Marko, na mpaka ilifikia muda Petro alipendelea sana kumuita Marko mwanangu. Lakini pia wakati wa mwisho kabisa Petro na Marko walianzisha kanisa katika Asia ndogo, na hii ilipelekea Petro kuyaandika majina mawili katika jina moja, yani Petro na Marko. Ukisoma ile Petro ya kwanza Sura ya kwanza mstari wa kwanza utapata hiyo habari. Kwa hiyo tunaweza sema Petro ndiye aliyemtengeneza vizuri Marko na kuinua imani yake zaidi. Na hata tunaona safari ya Petro na Marko mjini Rumi ilileta manufaa makubwa. Ilileta manufaa makubwa kiimani kwa Marko. Na inawezekana Petro alipendelea sana kumsimulia Marko matendo ya Yesu. Maana katika vitabu vya Injili, kitabu cha Marko kimeelezea kwa weledi mkubwa sana matendo aliyoyafanya Yesu na namna matendo yale yalivyomgusa Marko. Tutaona baadhi ya mistari ambayo inaonyesha matendo aliyoyafanya Yesu. Marko sura ya kwanza mstari wa 41. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Lakini Marko sura ya 3 mstari wa 5 inasema, akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake, ukawa mzima tena. Marko alipendezwa sana na matendo ya huruma ya Yesu alipokuwa akiyafanya. Marko alipendezwa sana na matendo ya huruma ya Yesu aliyokuwa akiyafanya. Hivyo uandishi wa kitabu hiki inaaminika ulifanyika wakati Petro na Marko walivyokuwa Italy, Roma. Baadaye sana Paulo, ambaye awali hawakuwa na maelewano mazuri na Marko, alimteua Marko asimamie kanisa la Kolosai. Ukisoma Wakolosai sura ya 4 mstari wa 10 utapata hizi habari. Sasa twende tumuone Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ni mwandishi pekee wa Injili ambaye si Myahudi. Luka alizaliwa Antiokia ya Sham ambayo ni Syria, na alikuwa ni daktari. Ukisoma Wakolosai sura ya 4 mstari wa 14 inasema, Luka yule tabibu mpendwa na Dema wanawasalimu. Mbali na udaktari, Luka alikuwa mtaalam sana wa kuandika historia kabla ya kujikita kwenye nyaraka hizi za Injili. Aliwahi kuandika vitabu kadhaa ambavyo vilihusu historia ya Ukristo kama mwanzilishi wa Ukristo na mafanikio. Ilikuwa ni historia ya Kristo kama mwanzilishi wa Ukristo na mafanikio ambayo yalitokana na Kristo. Luka pia anajulikana kama mwandishi wa Injili ndefu zaidi kuliko zingine ndani. I mean kwamba ni mwandishi wa Injili ndefu zaidi kuliko Injili zingine. Na ameeleza kwa kina matendo ya uponyaji aliyoyafanya Yesu, lakini pia ameonyesha kwa kina mafundisho ya Yesu. Ni wazi kuwa Luka aliongozwa na Mtume Paulo kumpokea Yesu na alifanya kazi na kueneza Injili kwa pamoja kwa muda wa miaka 18. Kwamba tunaona kwamba Paulo alifanya kazi na Luka kwa muda wa miaka 18. Uaminifu mkubwa aliotengeneza Luka kwa Paulo tunauona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ambapo Luka hajitaji sana, lakini anasimulia safari za Paulo akitumia mara nyingi neno sisi. Sawa na kusema alikuwa akijishuhudia kuwa mshiriki wa utume wake. Japokuwa Luka hakuwahi kumuona Yesu wala kumsikia, ila alikuwa na kiu ya ajabu sana ya kutaka kumjua Yesu, hasa ni nani na kazi zake. Baada ya Luka kupata mafundisho na maisha sahihi ya Yesu, tunaona akiandika Injili na kuiandaa kwa ajili ya kumkabidhi Teofilo. Huyu Teofilo pengine alikuwa ni kiongozi mkubwa sana serikalini, au la, alikuwa na ushawishi mkubwa kwenye jamii ya Kiyahudi. Soma Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale Uliofundishwa. Luka hakuwa Myahudi, hivyo katika kujifunza kwake alipendelea kujua ujio wa Kristo ulikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli tu au ulikuwa ni kwa ajili ya watu wote. Tafiti za Luka zinatuthibitishia kuwa Yesu alikuja kwa ajili ya kila mtu, kila kabila, kila jamii, kila taifa. Yaani kwa kifupi, Luka aliweka wazi kabisa kuwa Yesu alikuja kwa ajili ya mataifa yote. Soma ile Luka sura ya 2 mstari wa 32 na inasema, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Lakini Luka sura ya 3 mstari wa 6, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Lakini Luka sura ya 7 mstari wa 9, Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Sasa baada ya kumwona Luka mtakatifu, tumuone Yohana mtakatifu. Yohana mwana wa Zebedayo alikuwa mmojawapo kati ya wale mitume 12 ambaye alipendwa sana na Yesu kuliko wenzake wote. Sasa ukisoma Yohana sura ya 21 mstari wa 7 utapata hii habari. Mtume Yohana ndiye mwandishi wa kitabu cha Injili ya Yohana, nyaraka tatu, yaani waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana pamoja na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Alizaliwa na Salome baada ya Yakobo kaka yake mkubwa. Baba yake Yohana alikuwa kuhani, pia alijishughulisha na uvuvi wa samaki na alikulia Uyahudi kusini mwa Palestina. Mama yake Yohana Salome na mama yake na Yesu Mariamu wanaonekana walikuwa ni mtu na dada yake. Ukisoma Yohana sura ya 19 mstari wa 25 inasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariam wa Klopa na Mariam Magdalene. Kabla ya kumfuata Yesu Kristo, Yohana alikuwa mvuvi wa samaki na mfuasi wa Yohana Mbatizaji. Ndiye shahidi mkuu wa miaka mitatu hivi ya utume wa Yesu Kristo, akiwa wa kwanza kumfuata pamoja na mtume Andrea, mshiriki na shahidi wa matukio ya kipekee ya mwalimu wake, kama alipogeuka sura mlimani, mtume pekee aliyesimama chini ya msalaba, wa kwanza kusadiki ufufuko wa Yesu hata kabla hajamuona. Kutokana na udhati wa theolojia yake alifananishwa na tai. Mtume Yohana ndiye mtume pekee ambaye alimwelezea Yesu vizuri kwamba hasa Yesu alikuwa ni nani. Kwenye kitabu chake cha Injili ya Yohana, Mtume Yohana aliweza kumwelezea vizuri Yesu Kristo kwa sababu ya ule urafiki wao waliokuwa nao baina yake na Yesu. Maandiko matakatifu yanasema katika wale wanafunzi 12 wa Yesu, basi Mtume Yohana alipendwa sana na Yesu na walikuwa ni marafiki sana. Hata mpaka kufika dakika za mwisho pale msalabani, bado Yesu alipata nafasi ya kipekee kabisa ya kuongea na rafiki yake mpendwa Mtume Yohana hata kabla ya kukata roho. Ukisoma ile Yohana sura ya 19 mstari wa 26 hadi 27 inasema, basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda sana amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake. Nitarudia, Yohana sura ya 19 mstari wa 26 hadi 27. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi ule akamchukua nyumbani kwake. Kabla ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji na baadaye akaja kuwa mwanafunzi wa Yesu na hata kuwa mmoja wa wale mitume 12 ambao katika wale mitume 12 Yohana alikuwa ni mtume ambaye alipendwa sana na Yesu. Nafasi yake ya kipekee aliyoipata mtume Yohana Nafasi ya kipekee aliyoipata Mtume Yohana. Tuone kwenye Marko sura ya 5 mstari wa 37 hadi 39. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Kumbuka hili tukio ambalo Yesu alimfufua mtu, Yohana pia alikuwepo na alilishuhudia. Tuone Marko sura ya 9 mstari wa 2. Hata baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimeta meta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Unaona hili tukio lingine ambalo Yesu aliwapeleka Petro, Yakobo na Yohana mlimani. Kumbuka Yohana pia alishuhudia hili tukio, namna ambavyo Yesu aligeuka sura mbele yao na ikang'aa sana. Sasa tuone tena Marko sura ya 14 mstari wa 33. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Hata huduma ya Yesu ilipofikia mwisho, Yohana alionekana kuwa kiongozi mtiifu ndani ya wale mitume 12. Sasa tunaona katika ile Luka sura ya 22 mstari wa 8, Luka 22:8, akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Tunaona katika watu waliotumwa Yohana pia alikuwepo. Yohana alipoandika injili yake alikwisha kuwa mzee sana, na labda alikuwa wa mwisho wa kundi la mitume aliyekuwa bado hajafa. Watu wengine walifikiri labda hata kufa kabisa. Ukisoma Yohana sura ya 21 mstari wa 23 inasema, basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Kwa tunaona habari hii na huu mstari ambao huwa ni fumbo la imani pia inaonyesha kama Yohana hakufa kutokana na maelezo ya Yesu, na lakini bado ni fumbo la imani. Wakati Yohana akiandika injili yake, injili tatu tayari zilikuwa zimekwisha andikwa, yani Mathayo, Marko na Luka. Wakati Yohana anaandika kitabu hiki cha Injili alikuwa ni mzee sana. Historia inasema uzee wake aliishi Efeso, hivyo inaaminika hata Injili ya Yohana aliandika akiwa mjini Efeso. Wakati huo manabii wengi wa uongo waliibuka hasa mjini Efeso, na walikuwa wakipotosha mafundisho ya Yesu na kuubadili ukweli uonekane uongo. Manabii hao wa uongo wao walihubiri Yesu hakuwa Mungu wala hakuwa mwana wa Mungu, bali alikuwa ni nabii tu. Yohana ambaye aliishi na Yesu, alipendwa na Yesu na aliyasikiliza mafundisho ya Yesu live, yani mubashara. Aliona hapana, ni lazima ukweli ujulikane. Ndipo alipoandika Injili ya Yohana, na yeye alijikita zaidi katika kumwelezea Yesu hasa alikuwa ni nani. Ukitaka kumjua Yesu alikuwa ni nani, hasa alikuwa ni nani, soma Injili ya Yohana, utanishukuru. Yohana akieleza kuwa Yesu alikuwa ni Mungu kamili, lakini pia mwanadamu kamili. Kuanzia maneno ya kwanza ya kitabu chake pale mwanzo tu, Yohana alithibitisha kwamba Yesu alikuwa Mungu kamili. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini pia mwanadamu kamili. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Lakini pia ukisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 9 hadi wa 11 inasema, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Sasa tuone matukio muhimu ambayo waandishi wote wanne wa Injili wameyasimulia, kila mtu kwa namna yake. Ladha kubwa inayoonekana katika vitabu hivi vya Injili ni namna waandishi hao walivyoelezea matukio tofauti tofauti ya Yesu, na kwa namna ya kipekee sana kila mwandishi wa Injili angalau alijaribu kukumbuka kila kitu muhimu alipokuwa akisimulia tukio fulani. Yafuatayo ni baadhi ya matukio muhimu ambayo waandishi wote waliyazungumzia, lakini kila mtu kwa namna yake. Tukio la kwanza ni umwilisho au incarnation. Incarnation ni fumbo la imani, yani kwamba Mungu alijifanya binadamu, akatwaa roho na mwili. Ndio maana incarnation. Kwa hiyo ni tukio ambalo limeelezewa zaidi kwa waandishi wote wanne. Tukio lingine lililoelezewa kwa waandishi wote wanne nitayataja. Kuna kuzaliwa kwa Yesu, ubatizo wa Yesu, harusi ya Kana, utume wa Yesu, mifano ya Yesu, miujiza ya Yesu, kugeuka sura, kalamu ya mwisho, msalaba wa Yesu, maneno saba, kifo cha Yesu, ufufuko wa Yesu, kupaa mbinguni, ujio wa pili, majina ya Yesu katika Agano Jipya. Haya ni matukio ambayo waandishi wote wanne wameyazungumzia, yani Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Lakini pia matukio muhimu ambayo waandishi wawili tu, Mathayo pamoja na Marko, wameyazungumzia katika Injili zao ni matukio ya mambo yajao au mambo ya mwisho, yani eschatology. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 na Marko sura ya 13, ukisoma yote na Mathayo yote utakuta Yesu kule anaelezea habari za kuja kwa dalili za mwisho wa dunia. Utakuta akielezea dalili za kuja kwake na dalili za mwisho wa dunia, lakini pia anaelezea namna ambavyo itakavyokuwa mambo ya unyakuo, raptures, hizo zote ameelezea kwenye hicho kitabu. Na utaona wameelezea ni waandishi wawili tu, Mathayo pamoja na Marko. Huwezi ukaona kwenye Yohana wala Luka. Kwa hiyo sasa tuone tukio muhimu ambalo ni mwandishi mmoja tu amelizungumzia katika Injili yake, naye ni Luka. Na tukio lenyewe ni tukio la Emmaus au Emau. Katika tukio hili watu wawili, mmoja wapo ni Kleopa, wanatoka Yerusalemu wanaenda zao Emau. Watu hao walikuwa wakizungumza habari za kufufuka kwa Yesu, kisha Yesu akajiunga nao na akafumba macho na akayafumba macho yao wasimtambue, kisha akawauliza kuhusu habari hiyo. Tunaona wakaanza kumsimulia, huyu Kleopa akaanza kumsimulia Yesu habari yaliyotokea Yerusalemu. Tunaona waliendelea na ile safari wakafika hadi kijiji fulani, ni giza likaingia. Sasa kwa sheria za Kiyahudi giza likiingia mnalala tu kwa Myahudi mwenzenu, mtaingia pale mtaomba hifadhi na mtalala. Kwa hiyo akawa ameingia pale. Ukisoma Luka sura ya 24 mstari wa 30 hadi 31 utaona inasema, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Tunaona hapo ni Yesu baada ya kufufuka, kama nilivyosema kwamba alikutana nao watu na akaenda nao mpaka kwenye nyumba moja jioni pale, akala nao chakula na akajionyesha. Sasa baadaye akajitambua, akamtambua, yani akajitambulisha kwao, yani akajirudisha ili wamuelewe. Kwa hiyo walipomuona tu ni Yesu akatoweka. Kwa hiyo tunaona ili tukio ambalo limeelezewa kwenye kitabu cha Luka tu, uwezo ukalikuta kwenye tukio au kwenye kitabu kingine. Na hilo ndilo neno la Mungu. Leo tumejifunza ufafanuzi wa vitabu vinne vya Injili ya Yesu Kristo, yani the Gospels. Na kipo kitabu kinaitwa Usiogope, ni kitabu kizuri sana. Ni kitabu ambacho nimezungumzia hofu kwa urefu na mapana. Ni kitabu kizuri, ni kitabu ambacho kinaweza kikakutoa sehemu moja kikakupeleka sehemu nyingine. Wasiliana nami kupitia namba zinazo Pita kwenye skrini yako hapo utanipata. Shalom, shalom.